Sana Vera Moraa kwa makala hayo. Naam, tusonge mbele mtazamaji. Shirika la kutoa ulinzi na huduma kwa wanyama wa kufugwa katika kaunti ya Mombasa limeagizwa kuhama kituo chake cha Nyali kufikia Disemba 31 baada ya kufanya kazi kwa zaidi ya miaka 40 sasa. Kulingana na barua, ardhi hiyo inamilikiwa na kampuni ya simiti ya Bamburi ambayo inahitaji kwa mradi mpya. Shirika hilo linalotegemea michango ya umma kwa sasa linatunza wanyama 250 na limekuwa likitoa huduma za tiba na chanjo kwa jamii zenye kipato cha chini. Mkurugenzi wake Emma Ngugi anasema uhamisho huo ni changamoto kubwa, huku kampuni ya Mombasa Cement ikijitolea kusaidia kwa kutoa ardhi mpya ambako atajenga huko Vipingo, Kilifi.
Anapenda vita kweli kweli, hata hicho kipaka ni kizuri, wana miguu tatu.
Fortunately, the KSPCA in Mombasa has been asked to leave the land that we have occupied for more than 40 years. The organisation is completely funded by public contributions, by donations, and the land is owned by Bamburi Cement, who over those years have very generously allowed the KSPCA to use the land to be able to care for animals and have a veterinary clinic. So the land is home to about 250 animals, and also animals that come from communities to be treated for very serious diseases like rabies. Unfortunately, quite a shock after such a long time. We understand that Bamburi Cement want the land for a project, and they asked us to leave with 2 months' notice, which is a huge challenge for us, obviously, because we're not running an office. We can't just go and look for another office. You know, we have to look for the accommodation for all of those animals who would otherwise not have anywhere to go. So it's been a huge challenge, but we're very grateful for the support that we have received so far from the Mombasa community and from the coastal community in general.
Wanasiasa wametakiwa kupunguza